Naam, karibu sana katika dimba la Mkwakwani hapa jijini Tanga. Karibu sana katika mchezo wa NBC Premier League 2022-2023, Mangushi Coastal Union dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Vikosi vinapata maamukizi kwa wakati huu. Coastal Union katika msimamo wa NBC Premier League nafasi ya 12, Mahamud Mroivili ndo ameanza langoni, ni Mubona Emery naye anaendelea kuwepo pia kama alivyokuwepo kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, safu ya ushambuliaji. Kwa upande wa Wanankurukumbi chini ya Francis Baraza, wenyewe mabadiliko ni wachezaji takriban watano. Leo hii David Charles Luhende hayupo kwenye kikosi, Mpapi Nasibu ameingia kama mlinzi wa kushoto. Mwamuzi wa kati ni Ishak Mwalile kutoka Dar es Salaam, Rashid Zongo Line na Hamad Rashid. Lakini kwa upande wa Wanankurukumbi Kagera Sugar, Francis Baraza. Haya, kipenga kimesikika cha mwamuzi. Safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza NBC Premier League mzunguko wa sita. Nikupa simulizi mtanange huu moja kwa moja kutoka Mkwakwani. Cheza mpira kwa kichwa unakwenda nje, nukta chache. Ege. Ali Ramadhani cross ndani katika nafasi, mpira ule anacheza kwa kichwa unakwenda nje. Tu unakataliwa tena juu juu na Abdallah Mfuko. Bado tulivu hoja mzuri kwenda kulazimisha Mtenje Albano kwa Ishaq Mwalile. Tayari line yuko katika eneo ambalo linaashiria kwamba ni mkojo penalty. Line amesogea ndani katika eneo ambalo linaashiria kuwa ni mkojo penalty kwa maamuzi ambayo ameamua yeye ama ameona yeye kwa alivyotafsiri kwamba mpira ulishikwa kwa mkono ndani ya boksi ya 18 na nyota wa Kagera Sugar. Mubarak Hamza Ngamchia yuko nyuma ya mpira. Amesharuhusiwa Mubarak Kamba. Hakutoka Cameroon kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kushangaa. Haya, cheza mpira ule kama cross ndani acrobatic. Mpira umekwenda nje. Nyuma ya mpira Miraji Abdallah anakamata mlinda lango Ramadhan Chalamanda. Pali bado mejazwa mpira mrefu anakwenda nje moja kwa moja. Uthubutu wa kupeleka mali baada ya kumwangalia kwa Mubarak. Emery anajaza tena ndani kule, unakwenda nje. Mipira kumekucha Mkwakwani. Mashabiki wa Coastal Union, nikukumbushe tu kwamba Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo zina wanachama wa kutosha. Kupita na mpira anafanyiwa madhambi tena, ni free kick ichongwa kuelekezwa Coastal. Rua cha mpigaji tayari ameshajaza ndani huko, unacheza kwa kichwa na Kombo ameshajaza ndani kule kwenda kukamata mlinda lango Mahmud Mroivili. Ananyanyua mpira mrefu ndani huko kwenda kucheza kwa kichwa, ilikuwa ni hatari Almanusura, lakini ni goal kick. Mlinda lango kwenda kuriski eneo ambalo kusha jaribu kusogea Anwar, fantastic, lakini mpira umekwenda nje. Anwar Jabir Haya tayari ameshajaza chini chini huku unachetuliwa ndani kule, anakamata mlinda lango Mahmud Mroivili. Hana muda wa kupoteza, ameshaianza tayari. Optatus yule wamekataliwa tayari, na safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza imemalizika kwa 0, bao la Mubarak Hamza. Kwenda bench. Albano Mtenje amechukua upande wa pili, lakini amefanyiwa madhambi Mtenje kutoka na nusu usiku mara tu baada ya mshike mshike viwanjani. Haya, katika nafasi najaribu kusogea tena, anaweka mpira katika nyavu, amepasia nyavu. Anwar Jabir mechanja mali pembeni huku. Daruga limenyanyuliwa sana, inakuwa indirect kick. Ali Ramadhan eka cross ndani kuna anachezwa kwa kichwa na Emery Nimubona. Cosmas Lewis amekataliwa mpango wake.
Wanajibu sasa jaribio la kujibu haraka haraka, wamepokwa mpira ule. Wanajibu wao, wamewekwa mpira kwenye half space. Naingiza ndani kule, lakini nababatiza mali ile. Takwenda mbele zaidi, lakini madhambi yamefanyika na mwamuzi anajisachi, anakuja na majibu gani? Nyota wa Kagera Sugar alikuwa ni Joseph Ziwa, Ziwa Joseph, na mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Joseph Ziwa, mlinzi wa zamani United. Mpapi Nasim anajaza ndani kule, anacheza kwa kichwa mali upande wa pili. Dickson Mhilu off target. Gol ya Zanzibar. Nafasi yake inachukuliwa na mlinzi wakati kwa Mangush. Ameshaanza kona fupi na mimino wa cross ndani kule. Cheza kwa kichwa mpira unaokamata mlinda lango Mahmud. Ameshajaza mpira mrefu mbele sasa Kagera Sugar kumuingiza, takupiga mpira ule katika nafasi, atafanya nini? Atakuweka mpira kambani, inashindikana. Ya kwanza, ya pili, hii hapa mali iko kwenye net. Wavute kati walete. Ni Mubarak Hamza Ngamchia, mshambuliaji wa kimataifa wa Cameroon kwenye kikosi cha Mangush Coastal Union. Anaandika msumali wa pili kwa upande wake katika mchezo huu, lakini ni msumali wa pili kwa Coastal Union katika mchezo pia. Msumali wa tatu kwa ujumla mabao yake ambao amefunga kwenye NBC Premier League msimu huu. Tazama, alikuwa ni Vincent Aboubakar ndiye ambaye alipiga vipass mpaka kwa Mubarak Hamza Ngamchia. Kagera Sugar amekwenda bench. Haya, amejitangulizia kwa kichwa Vincent Aboubakar. Vincent! Hey! Datus Peter cross ndani kule. Amecheza kwa kichwa mali ile hatari katika lango la Coastal, lakini madhambi yamefanyika. Hapana shaka ni mabadiliko. Grayson Gerard Gorala linda lango, lakini Francis Baraza bado naonekana utulivu hakuna upande wake. Linda lango, lakini Francis Baraza bado naonekana utulivu hakuna upande wake.